As an Emirates. Inaelezea kama state parties, state parties, state parties, lakini hakuna state party ya Dubai kama Emirates. State party are ultimate, inasema ultimate, state parties is Tanzania and United nani Dubai Emirates, lakini ukienda kwa undani hakuna obligation, not one, ambayo Dubai as an emirate has in this agreement, not even one.
Na ni kitu cha kawaida kweli hicho? Have you ever seen kitu kama hicho?
No, no. Yani maanake ni kwamba if you're a party, you must have rights, you must have obligations. Lazima uwe na haki na wajibu.
Wajibu, wajibu na haki.
Yes. Kwenye huu mkataba ukiondoa kusemekana kwamba Dubai Emirates is a party, hakuna sehemu ana wajibu wala haki. Sehemu zote ambazo wana haki literally without saying ni hiyo kampuni ya DPW, I think. DPW ambayo pia wanaita DP World. Lakini anyway, sehemu muhimu kwa sababu mkataba wenyewe una peji 38, sehemu za haraka haraka ambazo ni muhimu sana Watanzania waelewe. Ya kwanza kabisa ni ibara ya 5 ya mkataba huo kuhusu haki ya kuendeleza na kusimamia na kuendesha kile kinachohusika na mkataba huu. Maanake ni kwamba tuanze na hicho wanachotuambia kwamba ni poti ya Dar es Salaam. If that's the case, okay. Ibara ya 5 inasema state party na imeitaja kwamba Tanzania itawajibika kuihakikishia kwamba hiyo DPW inapata haki ya kuendesha, kusimamia na yaani kila kitu, exclusive right. Maana yake ni kwamba our TPA is forget. Kuna sehemu kwenye mkataba inasema watakuwa wanaendesha sehemu fulani kama outlet pembeni pembeni, yani unakuwa unaviendesha vitu fulani, lakini kwenye ile operation area itakuwa ni wajibu na haki ya DPW kuendesha kila kitu. Maanake ni kwamba hiyo bandari is gone. Once we sign and we have signed is gone. Na tutapitisha bunge as a rubber stamp, itakuwa imekwisha, kwa sababu mkataba inasema itakuwa ni haki yao kuendesha, kusimamia na kila kitu kinachohusika. Maana yake ni kwamba tutakachokuwa na haki nacho ambayo ni kodi peke yake, but bandari belong to them. That's Article 5. Bandari itakuwa ni yao. Lakini pia strangely, inashangaza kiasi, mkataba huo pia inasema kutakuwa na mifumo miwili ya kisheria inayotumika. Moja, kwenye uendeshaji sheria za Tanzania zinatumika, na tunajua sheria zetu zilivyo mbaya kuhusu masuala ya uwekezaji. Lakini ya pili, kuna sehemu wanasema kama kutatokea migogoro tutatumia English law, lakini inasema tutakuwa tunawasiliana mpaka mtu mmoja upande mmoja uje useme kwamba kuna mgogoro. Lakini sasa what are the rights ya mtu anayehitaji kujiondoa? Inasema kuna sehemu nadhani nimesoma, nadhani nitakuwa nimeielewa. Inasema yani hata ikitokea kuna breakup ya diplomacy, yani hata kama tumevunja mahusiano ya kibalozi, huu mkataba utaendelea kuwepo.
Du?
Is like there is no way you can get out once you sign. Maana imesema moja, mazingira gani yanaweza kaleta huu mkataba ukafikia mwisho? Moja, kama operation zitatimia, yani kwamba operation za hizo ports itakuwa imefikia tamati. Sasa itafikia tamati dunia hii, yani kwamba there is no need for developments, then itakuwa imefikia tamati.
Then na mazingira, nadhani kulikuwa na kama mazingira mawili, lakini imeeleza hata ikitokea kwamba kuna breakup ya diplomacy na consulate relations, haitamaanisha huu mkataba utafikia mwisho. Is indefinite, yani tutakuwa na hawa watu wa Dubai mpaka mwisho wa dahari. Nyingine nadhani muhimu kuielewa kwa watu wengi.
Ndio Joseph, hiyo naomba ni hapo ulichozungumzia ni article 19 inasema state succession.
Okay.
Ina maana wamesema if the state party is replaced or succeeded to by one or more states, yani ina maana kwamba hata kama kutakuwa na issue ya serikali husika kuchukuliwa au kupinduliwa, yani ni kubwa zaidi, sio tu mahusiano, yani hata kama serikali husika labda kuna serikali nyingine imeingia au nini, bado hizi obligations zitakuwepo.
Okay.
Nilitaka niiseme hiyo kitu watu waelewe kwamba sio swala la kwamba labda kesho ikiingia Chadema watafuta mahusiano, kwa sababu hii sheria inasema hata wakiingia wao bado mkataba utaendelea kutumika, si ndio?
Hiyo ni moja, na of course huwa legally kwenye international agreement, of course this is not international, huwa mfano unapoingia, mfano obligation za zilizokuwa Zanzibar kabla ya union na Tanganyika kabla ya union, then zinavyoungana, maanake ni kwamba hii iliyokuja kuwa Tanzania inabeba right and responsibility of the former. Lakini kwenye hili imesema very very expressive kwamba ikitokea hata tumevunja uhusiano kati ya Tanzania na hiyo tunaita United Arab Emirates, doesn't mean huu mkataba unakufa. Lakini pia kuna sehemu inasema hivi ambayo nadhani Mshabaha alisema in passing kwamba EDPW itakuwa na haki ya kutumia affiliates, yani makampuni mengine kutekeleza hii shughuli. Then a language of a middle person you get it from there kwamba Mshabaha nadhani alikuwa anasema kwamba wanaohitaji ni wa India, lakini atakayekuwa na ownership, yani watakao kuja kufanya uendelezaji, it might be wa India. Mimi sikupata hiyo taarifa walau, lakini inasema atakuwa ana operate akitaka kupitia affiliates, yani watu ambao ana mahusiano nao, anaweza akafanya business of a middleman. Na maanake ni kwamba anashika anapata faida kubwa, alafu anawatumia watu wengine kwa bei ndogo kufanya hizo operation ambazo atakuwa ali-intend kuzifanyia. Lakini pia sehemu nyingine inasema kuhusu land right, nadhani ambayo ni article 6, ibara ya sita ya hiyo ama kifungu cha sita cha hiyo mkataba ambayo inasema ni nane nadhani, inasema serikali ya Tanzania itahakikisha kwamba DPW watakuwa na haki ya ardhi kwenye hiyo eneo la operations. Na of course title inasema is actually beyond bandari ya Dar es Salaam. Hiyo tu ni sehemu ya kuanzia. Maanake ni nini? They literally own kama sehemu ya of course ya investment. Kuna sheria zingine lakini is indefinite. Alafu kuna sehemu nadhani nilisoma inasema hivi, serikali ya Tanzania itahakikisha kwamba hii kampuni ya DPW itapata incentives ili kuweza ku commence na kuendeleza operations. Maana yake ni nini? Tuna sheria yetu, sheria ya Investment Act. Ukisoma kifungu cha 18, 19, 20, 21, kwa ujumla wake, kwa lugha rahisi, inatoa mwanya almost wa kukwepa kodi kama sehemu ya kuhalalisha, yani kurahisisha uwekezaji, yani kwamba unakuja unaruhusiwa kuwa unakuja na wafanyakazi wako, kuja na masuala mengine. Kwa hiyo una literally na pia kuja kukopa, msishangae Wakaja wakatumia port kama sehemu ya mkopo vile vile. Kwa hiyo incentives ni kubwa sana, na sheria, baadhi ya sheria nadhani Lissu aliwahi kusema mara kadhaa, kati ya sheria ambayo tulionayo ni sheria tatu zilizopitishwa mwaka 97: sheria ya uwekezaji, sheria ya madini na sheria nyingine moja fulani hivi, there were three. Sasa sheria yetu ya uwekezaji inatoa mwanya mkubwa sana, na bahati mbaya Magufuli alivyofanya amendments ile uzalendo alizisahau. Yes, of course, sio kusahau, yani he was not intending for that. Lakini nyingine tunakumbuka wakati wanapitisha zile sheria tatu, sheria ya madini, of course mabadiliko yake, sheria ya permanent sovereignty of the natural resources ambayo ilimaanisha moja ya natural resources it include waters, ambaye ni sehemu ya bandari to operate you need waters. Sheria ile ilisema once there is a dispute then the local laws applies. Huu mkataba hawa wazalendo wana tayari wamekiuka, pamoja na kwamba walipitisha kwa sherehe kubwa sana 2017 na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi nisiseme sana hiyo nayosema ni ibara ya 9 kuhusu incentives na mengine mengi, lakini huu mkataba ukisoma kwa haraka haraka, kwa kweli tumepigwa, kwa kweli tumepigwa. Maanake ni kwamba TPA it will be a useless things. Kwenye objective wanasema kwa nini wanaingia kwenye huu mkataba, wanasema tumefanya development ya standard gauge railway, kwa hiyo tunahitaji port inayofanya kazi haraka, inayofanya kazi kwa effective zaidi. Sasa you sell the port kwa sababu ya SGR ambayo hata haijakamilika is really terrifying. Kwa maoni yangu nadhani tunahitaji, nimesoma tu kwa haraka haraka, tunahitaji kukaa vizuri. Bunge pamoja na kwamba ni bunge la CCM la chama kimoja, for sure katika maeneo ambayo wanahitaji kuweka ka uzalendo fulani, achana ule uzalendo wa Magufuli, ni hapa waangalie hii mkataba ina future gani kwa watu wetu, kwa sababu for sure wanaweza waka develop watu wengine wakaona maua maua fulani ya hizo development, lakini ukiona maanake ni kwamba watakuwa yes wanalipa kodi, lakini we need more than that. Sisi tuna uwezo wa kuendeleza wenyewe na tukapata zaidi ya hicho ambacho sio wajinga kwamba wamekuja wakawekeza, they know they will get so much, lakini nadhani this is another call. Do we need the system of laws ambayo inaweza ikawapa watu madaraka makubwa kiasi hicho ya kufanya walichokifanya? Watu wameenda, at least you can now see kwenye hii mkataba there is a signature of the president Samia authorizing waziri assign hizo hii mkataba kama alivyosign. On the other side, ukisoma kule, nani ameona jina la mtu wa Emirates aliye authorize? No one. And actually even the name is blank. Mtu pekee anayeonekana jina lake ni aliyeteuliwa kusign huu mkataba, lakini kwenye ile annexure that person is unknown. Is that really the Emirates ama some people owning DW, hiyo DPW whom we don't know? And some people says and whatever doesn't change kwamba is the same person hunting in Loliondo, whether is the personal property or whether of the Dubai, your Dubai Emirates, is the same people we know from experience anakiukaji haki za binadamu. Lakini pia muhimu, hii mkataba imesema hivi: the parties to these agreements are not obliged, hawalazimiki kufuata sheria za kimataifa wala za kikanda ambayo mmoja wao ameingia. Yaani mfano kama Tanzania ime commit to international human rights standards, huu mkataba Haimlazimishi anayekuja kufanya operation to observe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba there will be violations, then there is no place you can go, kwa sababu anayefanya operation anasema I was not part of the agreement allowed me to deviate from that. Lakini nyingine sehemu hiyo mkataba inasema huwa tuna kwenye mikataba kuna possibility ya kuwa na reservation, particularly kama kuna sehemu, mfano ukawa na reservation ya article 5 kwamba no, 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 sikubaliani kuhusu kukupa exclusive rights. Inasema once you sign you agree on everything. Sasa wamesaini na bunge letu tunalijua wote ni waliopita bila kupingwa kupitia jinai. Alafu tunawaambia hebu fikirieni, maybe we can see what will happen, lakini kwa haraka haraka ni hiyo. In a summary, haki ya kuendesha bandari itakuwa ni ya DPW, lakini ya pili, Tanzania will guarantee incentive, itatoa mazingira ya hao watu wakitaka kufanya chochote wafanye kwa urahisi, wakitaka hela ipatikane kwa urahisi, wakitaka kuleta manpower kutoka Uchina na kutoka Gambia wataleta, wakitaka, that's the incentive defined by the Tanzania Investment Act section 19, 18 actually 19, 2021. Wakitaka kuja kukopea hiyo hiyo bandari, hela itoke CRDB, they will do it. So they can come without money actually. Of course I know the Dubai have a lot of money, wana visiwa vya mafuta. Kwa hiyo hela inawezekana isiwe issue. Lakini dispute resolution, we have not been told where should we go at the end of the day. Haijasema, imesema tu ita cease pale kutakuwa na end of operation, lakini otherwise there is no is, kuna watu walikuwa wanasema miaka 100, sio miaka 100, haina tamati, it can continue indefinitely. Kwa hiyo wote tufikirie, je, tunahitaji hiyo? Nadhani I have many reservation for that. Nadhani kwa haraka haraka ni hiyo.
Sawa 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 sawa. Shukran sana, asante sana Joseph.
Lakini pia lakini pia comment moja ni kwamba sasa tuna saini ya rais, tuna saini ya waziri, bunge, ibara ya 63 ya katiba yetu ina kwamba kama serikali ina mipango ya muda mfupi, muda mrefu, katiba yetu inasema bunge laweza kupitisha hizo mipango ya serikali.
Ndio.
Hii je, ni sehemu yake? Sasa maanake ni kwamba bunge linatumika kuhalalisha. So you'll be told no, and we called you people, tuliwapa siku moja hivi mtoe maoni and things like that. Nadhani hii swala litufikirishe mambo mengi beyond this. Tunahitaji kutafakari upya, tunahitaji nchi ya namna gani, tunahitaji dola ya namna gani, iwe na mamlaka kiasi gani, na haki zetu kama raia iwe protected kwa kiasi gani, and that we need a good constitutions. Hii katiba yetu inachezewa kwa sababu inaruhusu kuchezewa. Nashukuru.